Simama wa kuiendeleza kazi ambayo kwamba waloatiwa na shekhe lao. Na furaha ya shekhe lao ni kuwaona wanafunzi wake wamesimama kwenye ile kazi yeye ambayo kwamba alikuwa nayo, na watataraji insha Allah wale talaba wake muhibina wake watasimama kwa kazi kama ile ambayo kwamba ilokuweko. Na alipatikana na mitihani na matatizo makubwa kama tulivyoelezewa, mpaka akataka kuwata kulingana na mitihani. Akaja kwa shekhe lake Sayyidil Walid akamshtakia, akamwambia mitihani imekuwa mingi, mambo yako mingi yanipata. Akaambia wewe uko wapi? Akaambia mimi niko Kongowea. Akaambia basi kun qawiyan, kuwa na nguvu, simama ujenge, usitake kupata kufanya kazi bila ya mtihani. Leo kuondokewa na shekhe kama huyu na murabbi kama huyu ni pigo kubwa kwetu sisi. Wama kana kaisun hulkuhu hulku wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Hakufa peke yake, kuna watu wengi ambao kwamba wamekufa kwa kufa kwake, lakini insha Allah hakufa, bali amebakia kwa kazi yake nzuri, kwa akhlaki yake nzuri, kwa wanafunzi wake wa kheri, kwa mambo yake aloyafanya ya mwisho ambayo kwamba kila mmoja amshuhudia. Na hii ni ushahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi yake akimalizia sema, idha arada Allahu bi'abdihi khairan asalahu. Qila wama asalahu ya Rasulallah? Qala yaftahu lahu amalan salihan qabla mautihi fayaqbidhuhu.
صلوا على النبي.
Mtume asema Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri, asalahu. Tema kilma cha asalahu, na ulamai wametafsiri tofauti, kila mmoja asalahu na kumwambia tayyabahu ila nasi au hababahu ila nasi, humpendekeza kwa watu na nini. Lakini mtume aliulizwa wama asalahu ya Rasulallah, na hiyo asalahu ni nini ewe mtume? Mtume akaambia yaftahu lahu amalan salihan, Mwenyezi Mungu humfungulia ule mtu amali ilokuwa mzuri, akafanya amali mzuri kabla mautihi, kabla ya kufa kwake, humfungulia amali mzuri, fayakbidhuhu, kisha humkabidhi na ile amali yake nzuri alomfungulia, huku aenda nayo. Ndio shekhe letu Ustadh Shaabani ameondoka hapa, amekwenda Lamu kwenda kutembelea wagonjwa, ni amali nzuri. Amefika Lamu, amekwenda kufanya ziara ya watu wema. Bila shaka alipofika pale amekumbuka akhira, na akhira iko mbele yake, kumbe kwa siku moja tu akawazuru watu wema. Baada hapo akenda msikitini akatoa darasa, hiyo ni amalun saleh. Akatukua khatuati zake kutoka mjini kufika mpaka Shela, zile khatawati ndio kumwangalia mgonjwa, ni amalun saleh. Akainuka asubuhi, akaswali alfajiri, wakakaa, wakazungumza, wakacheka, wakafurahi, wakenda kumwangalia ule mgonjwa kama nilivyopokea. Ilipofika kwenda kumwangalia mamake mzee wetu hapa Sheikh Ahmad, alipofika ule akaambia tuombe Mungu, pangine hatutaonana tena. Ustadha akaambia pangine sisi ndo tutatangulia kabla nyinyi.
صلوا على النبي.
Ni kuombeana Mungu, wewe ukabakia, sisi tukatangulia kabla wewe hujaondoka. Na fi'lan ikawa namna hiyo. Na ukiona ile picha yake aliyoipiga mwisho, na uso wa nur, uso wa furaha, uso wa kheri, haya yote yadulisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fataha lahu amalan salihan qabla mautihi faqabadahu, akamkabidhi katika ile amali salihan. Kwa hivyo mtu akipatikanwa na mambo kama haya, Ya kheri na kisha akaondoka katika dunia, tutasikitika kibinadamu, lakini pale alipokuweko yeye twataraji yeye mwenyewe atwambia nipelekeni haraka, alyawm alqal ahibba Muhammadan wa sahba, nipelekeni haraka nende nikapambane na mtume wangu nilomtumikia katika ilmu, na mtume wangu nilomtumikia katika dawa, na mtume wangu nilomtumikia katika tarbia, na wazee wangu na mashekhe zangu. Kwa hivyo twaiambia nafsi ya shekhe letu, ya ustadhi wetu Shaaban, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi.